Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na aya ile ya 16 na 17 inasema ya kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula utakufa hakika. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wakati huu. Msaidie mtazamaji, niongoze na mimi ili tukusikie, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu anatoa maelekezo. Mungu alichokuwa akikifanya baada ya kuwa amemuumba mwanadamu vizuri, anatoa maelekezo ya kwamba katika bustani hii ya Edeni yako matunda aina mbalimbali. Matunda haya anasema aina zote wapaswa kula, walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu anasema usile, maana ukila hakika utakufa. Nini ambacho anazungumza hapa? Ni uchaguzi. Anaweka uchaguzi mbele ya mwanadamu na anampa uhuru wa kufanya uchaguzi. Mungu anamuumba mwanadamu na kumweka huru kufanya uchaguzi, kuishi apendavyo yeye. Lakini Mungu ametoa tahadhari ya kwamba ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Kila siku ni uchaguzi katika maisha yako. Maisha yamejawa na chaguzi, na kwa namna rahisi kabisa tunaweza tukasema maisha ni uchaguzi. Unachagua nini? Maisha yamejawa na chaguzi. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akachagua kuwa kinyume na Mungu badala ya kusimama pamoja na Mungu, akachagua kuwa kinyume na Mungu. Na katika maisha uchaguzi ni jambo la muhimu. Ukifeli kufanya uchaguzi, umefeli katika maisha. Watu wote ambao tunaona wamefanikiwa ni kwa sababu wamefanya chaguzi sahihi, na watu ambao hawajafanikiwa ni kwa sababu wamefanya chaguzi ambazo si sahihi. Maisha ni uchaguzi. Kwa kawaida, kwa siku moja mtu anaweza kufanya chaguzi 35,000. Unaweza kuona kana kwamba ni nyingi, lakini tafiti zinaonyesha hivyo. Na wewe fuatilia, usibaki kukaa hivyo ulivyo. Fuatilia, utaona hakika ya kwamba mtu kwa siku moja anaweza kufanya chaguzi 35,000. Ndio maana unaweza ukaona kila kitu unachokifanya ni uchaguzi. Lazima uchague. Unachagua kwenda shuleni ama kutokwenda shuleni. Unachagua kusoma ama kutokusoma. Unachagua kula ama kutokula. Unachagua ule nini na usile nini. Unachagua leo nitakula hiki, sitakula. Unachagua nani awe mwenzi wa maisha yako. Ni uchaguzi. Unaweka vigezo, unaangalia anatakiwa awe mcha Mungu, awe hivi, awe ni maisha yamejawa na chaguzi. Unachagua kuiba ama kuua. Ni uchaguzi. Maisha ni juu ya uchaguzi. Unachagua nini ni wewe. Unachagua nini ni wewe. Ukikosea kuchagua, mwisho wake utajilaumu. Kwa hiyo kuwa makini na chaguzi unazozifanya. Ukihitaji kufanya chaguzi zilizo sahihi, mfanye Mungu awe sehemu katika maisha yako. Mungu akiwa na wewe atakusaidia wewe kufanya chaguzi zilizo njema ambazo zitakufaa wewe na zitaleta utukufu kwa Mungu wetu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Unapokuwa na Mungu unafanya uchaguzi ambao ni mzuri, maana kile kilichoujaza moyo wako ni maarifa ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Yuko msomi mmoja na mchungaji mmoja aliwahi kuandika kitabu chake. Katika kitabu hicho aliandika makala yake moja ambayo inasema alialikwa katika harusi Kutoa hotuba katika harusi ya binti mmoja ambaye baba yake alikuwa ni profesa. Na unaweza ukapiga picha uone kwamba katika harusi hiyo waalikwa, wageni waalikwa walikuwa ni akina nani? Katika harusi ile walikuwa wamejaa maprofesa. Katika harusi ile kulikuwa na wasomi wa aina mbalimbali. Si hivyo tu, lakini kulikuwa na wafanyabiashara wa madaraja yote katika sherehe ile, ndio ambao walikuwa wamejaa pale. Si hao tu, na wafanyakazi wa renki mbalimbali katika serikali walikuwa wamejaa katika harusi ile. Anasema ya kwamba Mungu alimpatia neno la kuzungumza na wale vijana waliokuwa wameoana siku ile. Mungu alijipambanua vizuri kwao. Anasema baada ya hotuba ile, akiwa ametulia, akafuatwa na mzee mmoja. Yule mzee akamwambia ya kwamba, kijana, kama ningelikusikia miaka 43 iliyopita, nisingelikuwa nimepoteza ndoa yangu, nisingelikuwa hivi nilivyo leo. Ninajuta kwa nini sikukufahamu miaka 42 iliyopita. Ningelikufahamu nisingelikuwa hivi. Ninajuta kutokufahamu wewe. Baada ya muda mfupi akafuatwa na mwanamama mmoja mwingine ambaye alikuwa ni mke wa profesa, na yeye anakwenda anamwambia, kwa kweli kwangu ni too late, nimeshachelewa, hakuna ambacho naweza kubadilisha, ila nitanunua tepu, kanda, mkanda wa mafundisho aliyoyatoa kwa ajili ya binti yangu, ili na yeye asije akapitia uzoefu kama niliyoupitia. Mwisho wa yote unagundua ya kwamba hawa wote walikosea katika kufanya uchaguzi hapo awali. Wanabaki kusema laiti ningelijua. Ukisikia neno laiti ningelijua, jua tayari mambo yameharibika. Kuna mtu utamsikia leo anasema laiti ningelipewa nafasi nyingine ya kwenda shule, nisingelifanya ujinga shuleni. Laiti ningepewa fursa nyingine ya kuchagua mwenzi wa maisha, nisingelifanya uchaguzi mbaya ambao niliufanya, maana nilipata maonyo nikapuuzia. Uchaguzi ni jambo la muhimu katika maisha yako. Kijana mwenzangu ambaye unanitazama, ni upendeleo ulio nao sasa na leo kusikia hata ujumbe huu ya kwamba pengine umefanya uchaguzi ambao sio sahihi, umefanya uchaguzi ambao haustahili, bado hujachelewa. Kabla haujasema laiti ningelijua, kama baba yako anavyosema, kama mzee fulani anavyosema, kama mama fulani anavyosema, laiti ningelipata nafasi nyingine. Kabla hujasema hivyo, dhamiria kufanya uchaguzi sahihi. Ikiwa umekosea, rudi tena. Kabla hujachagua mwenzi wa maisha, kabla hujaingia katika ndoa, fanya uchaguzi sahihi. Uishi na nani, nani usiishi naye. Kuna mtu unaona dalili mbaya, magomvi hayaishi, bado unaendelea kung'ang'ania. Kuna mtu unaona malumbano ni mengi, lakini bado unasema oh, tutafika mahali fulani. Sikiliza, kuna dalili ukiziona katika mahusiano, hizo ni indicator mbaya ambazo nakwambia fanya upembuzi yakinifu na uchaguzi sahihi kabla hujasema laiti ningelijua. Maana ukiingia katika ndoa, rafiki yangu, hakuna kutengana mpaka kifo kitakapo watenganisha. Kwa hiyo chaguzi zetu mbaya ujanani huleta majuto mengi uzeeni. Wewe ninaamini ni shahidi ya kwamba umewasikia watu wengi ambao wanalalamika kwa sababu ya chaguzi wanazozifanya mbaya. Watu wanakurupuka, watu hawafikiri vizuri. Fikiri kabla ya kutenda. Hata Waswahili nao walizungumza hayo. Wahenga walisema fikiri kabla ya kutenda. Mara nyingi tunaamua pasipo kufikiria, tunaamua kwa misisimko ambayo baadaye inagharimu maisha yetu yote. Unabaki kulalamika, laiti ningeliwasikiliza wazazi wangu, laiti ningelisikiliza maonyo ya watu fulani. Tayari umeshachelewa. Kwa hiyo kijana mwenzangu, unayo nafasi muhimu, itumie vizuri. Biblia imejaa chaguzi za watu walioamua kuchagua mambo mema na kuacha mambo ya ovyo. Yusufu alichagua kusema hapana kwa mke wake na Potifa. Mke wake na Potifa alipomsogelea Yusufu akasema hapana. Suleimani ambaye tunamjua vizuri alivyokuwa Fanya alivyokuwa na wanawake wengi, wanawake 700 na masuria 300. Ilifika wasaa akasema hapana katika upumbavu wangu, yote akasema ni ubatili. Akasema sasa yatosha, hapana. Hana mwanamke tasa alisema hapana, yatosha mimi kuendelea kuwa tasa. Kuna mambo mengine unayapitia magumu katika maisha yako, imefika wasaa useme hapana, sasa yatosha, na uende kwa Mungu kwa imani, uone Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yako. Imetosha kuendelea kulalamika, imetosha. Rafiki yangu, yatosha, yatosha katika maisha yako. Sema hapana kwa visivyofaa. Sema hapana kwa chaguzi zisizofaa. Sema hapana kuendelea kuwa mateka wa shetani, na amua kujifungamanisha na Yesu Kristo katika maisha yako ili akusaidie kusimama imara. Ninamwomba anisaidie, maana hata mimi ziko chaguzi ambazo nimefanya zisizofaa, ambazo zimenigharimu katika maisha yangu. Na wewe nakusihi rafiki yangu, wewe ambaye umefanya chaguzi mbaya katika maisha yako na leo zimekuachia machozi, bado unaweza kufanya uchaguzi mpya. Na unapoendelea kufanya uchaguzi katika maisha yako, mchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati wengine wanachagua utajiri na fedha, mchague Yesu. Wakati wengine wanachagua mali za ulimwengu huu, wengine wanachagua waganga, wewe mchague Yesu Kristo, utabaki kuwa salama. Bwana akubariki. Bwana akusaidie. Simama na yeye, ushindi ni hakika. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wakati mzuri huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji. Ninaungama kwa ajili ya mtazamaji kwa chaguzi mbaya alizozifanya zikakuaibisha wewe. Yesu, na chaguzi nilizozifanya hazikustahili. Ninasihi na kusihi Bwana unihurumie na umhurumie mtazamaji. Tunapodhamiria kufanya chaguzi mpya ambazo hazitokuwa na majuto, simama pamoja nasi. Asante kwa sababu utambariki na kumtendea wema wako katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.